Guys, kama vile tunaambiangwa that adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, na usione unachekeshwa ukadhani unapendwa. Ona huyu anasema, "Trudy, sasa unakosea, you want this girl blamed and her name tarnished and better truth baby, wachana na hawa marafiki." Another mtu mwingine anasema, "Too much interviews and you don't know where it is started." Mwingine naye anakuja anamwambia Trudy, hata wewe sasa unaharibika. Trudy, mbona interview kila mara and nice, wachana na hao ni watu wenye wanajaribu kukanya Trudy. Ukiangalia huyu ni mwingine amemwambia, we Trudy, nini kila mahali demu wa Facebook, achana na ujinga, your facial expression says it all. So huyu ni mtu anajaribu pia kumkanya Trudy, you can do better, she is also her human like you. So huyu ni mtu anajaribu kumkanya the Trudy sababu kunaonekana Trudy ni kama ana troll sana demu wa Facebook, na hatujui ni kwa nini anaweza kuwa anamtroll hivi. So, hatujui ni kwa nini anaweza kuwa ni kama anafurahia kuachana kwa demu wa Facebook na Oga Obinna. And guys, as we knew them before, Oga Obinna and demu wa Facebook, these people were not dating. Hawa watu walikuwa tu wanafanya content, na saa hii tunajua that demu wa Facebook ameachiliwa mahali, amefika mahali na Oga Obinna. So hata kama ataweza kuachiliwa bado atakuwa ni mtu mwenye ako mahali anaweza pick, si mtu mwenye anaweza anguka, si mtu mwenye ataachiliwa then akuwa ati amefall. And guys, ni vibaya sana mtu kukua unafurahia kuanguka kwa mtu. Wakati mtu amefall, wewe sasa ndio uko hapo unafurahia, ili hali unajua huyo mtu wakati alikuwa kwa ile kazi hata wewe amekuboost kidogo, sababu tulikuwa tunaona the Trudy kila time, kila siku anafanya interview na demu wa Facebook na tunaona venye alikuwa anafurahia. So furaha yake haikuwa ya kufurahia mafanikio ya demu wa Facebook, sababu sahi amemtroll sana, amemtroll sana, tunaona ni kama anafurahia kwa hizo interview guys, which is so so long. And what I know is demu wa Facebook hata kama anaweza kuwa ameachwa na Oga Obinna, hawawezi sema ati wamekuwa maadui, bado watakuwa wanaboostiana, na la sivyo kunaweza kuwa tena kuna kitu ingine inapikwa yenye hatujui ni nini watakuja kututolea baadaye. Kama venye tunajuanga, ukiona selebu wameanza kukosana, ujue kuna wimbo inakuja, ujue kuna comedy inakuja. This is the same case applies to demu wa Facebook and Oga Obinna. So watu waache kufurahia sana na kujaribu kutroll demu wa Facebook. Naona wengine wanamuattack, wanamtusi. Huyu mjue ni mtu mwenye amejisimamisha. Hebu angalieni ile mambo yenye demu wa Facebook amefanya. Demu wa Facebook amejengea mamake. Juzi tu tumeona demu wa Facebook amenunua gari mpya. Sasa wewe kaa hapo, kazi yako ni kumtroll tu, kazi yako ni kumfuatilia tu chenye anafanya, lakini yeye anajua chenye anafanya guys. So wenye wana troll demu wa Facebook wakome, wakome kabisa guys, and let us be good. Huyu msichana ametoka mbali, hatufai kufurahia kuanguka kwake guys. And guys, let me end this video there and we meet to the next video. Bye, nawapenda sana tena zaidi.